Kwingineko, mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Amin atalazimika kulala ndani usiku wa leo akisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho kwa tuhuma za kumzaba makofi mwakilishi wa kike wa kaunti ya Wajir Fatuma Gedi.
Alhamisi na bunge hamkaliki.
So allow the honorable
Hata rai za Spika Muturi hazikuwatuliza.
agenda terms. Can you make sure that the members at the door make their way out in peace?
Viongozi hao wakiondoka bungeni kupinga kinachodaiwa kutokea asubuhi ya leo. Inadaiwa kuwa mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Amin alimshambulia mwakilishi wa kike katika kaunti ya Wajir Fatuma Gedi kwa makonde baada ya mazungumzo mafupi katika shoroba za bunge. Gedi akidai kuwa mbunge huyo alimshambulia akidai kuwa alikosa kutetea eneo bunge lake katika kamati ya bajeti.
He said, "No nonsense, you're stupid." And then he hit me now. He punched me here. And then again, me, I was shocked. No, I could not believe that. Was he serious at this? You know, I could not. And then now Mheshimiwa, what he did, the Mheshimiwa for Wajir West pulled him aside. And he came again, hit me again.
Makonde hayo yakiibua hisia kali kutoka kwa viongozi wanawake, viongozi hao wakitaka hatua kali kuchukuliwa.
It is my prayer that no woman leader or woman in Kenya will face that level of assault. Not just from anybody, but from those we call our elected leaders.
Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akitoa amri kwa uchunguzi kufanyika na mshukiwa kuchukuliwa hatua kali.
That parliament cannot be a sanctuary for criminals. And therefore, anything about a member who, even if you disagree with what another member is saying, it must just remain that a disagreement. It cannot be the reason or the excuse to engage in criminal activities.
Mbunge huyo wa Wajir Mashariki alikamatwa na maafisa wa usalama na sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha bunge akisubiri kufikishwa mahakamani hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.